Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, tunakutana tena leo, ni siku nyingine tunakutana kwenye channel hii kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Niseme kitu kimoja, kanuni yetu ya jana kwenye both team to score ilifanya vizuri. Kanuni yetu ilifanya vizuri kwenye both team to score, lakini kwenye ile option ya pili ambayo nilitoa ya home washinde kwa kufungana ndio ilienda tofauti. Mwenye odds ndogo akapigwa na mwenye odds kubwa, na ndivyo ilivyo katika mchezo. Kama wewe ni mgeni ndo mara yako ya kwanza, basi ni kuombe subscribe, comment, like na kushare ili tuwe wote pamoja. Leo nakuletea kanuni tena nyingine ya both team to score. Kama kawaida, hakuna kuchoka, hakuna kulala. Kanuni yetu ni kama hii hapo. Corona pamoja na Malaga. Ukikuta game imewekwa mfumo huu, ukikuta game imewekwa mfumo huu home wamepewa 1.95. Game hii inatoa both team to score. Game hii haijalishi draw away, wewe angalia home. Home kama kapewa 1.95, game hii inatoa both team to score. Kwa hiyo una click, ukisha click moja kwa moja inatoa both team to score. Haijalishi odds kubwa au ni ndogo, moja kwa moja game hii inatoa both team to score. Lakini pia nakupa option ya pili pia, usikate tamaa, nakupa option ya pili. Game hii pia kwenye option ya pili, home washinde kwa kufungana kama kawaida, usiogope. Lakini ni wewe sasa unaweza ukachagua option, na ndio maana natoa option mbili kulingana na ukubwa wa odds. Kwa hiyo hapo inakuwa ni wewe kuchagua ama kuto kuchagua option ya pili. Aha, naona option ya pili. Okay, naona leo okay, hii hapa. Umeona sasa hii odds. Hii odds ni kubwa sana. Home washinde kwa kufungana ni odds kubwa. Lakini huu ni mtego tu, wala usiogope. Huu ni mtego tu. Sasa kwa ushauri mimi naweza nikasema unaweza ukacheza hii game katika option mbili tofauti. Yaani ukacheza single bet. Unaweza ukachagua kanuni hiyo kwa kucheza both team to score moja kwa moja, alafu ukabeti, ukaweka bet slip yako, kisha ukacheza tena kama option ya pili inayojitegemea, uje ucheze sasa home washinde kwa kufungana. Umecheki odds hiyo? Home washinde kwa kufungana, odds umeicheki ni kubwa.
Alafu pia ukumbuke hii home washinde kwa kufungana ni full time, usicheze half time, maana kuna half time pia. Kwa hiyo hii ni full time, ukumbuke hilo. Kwa hiyo unaweza ukacheza option mbili kwa kubeti tofauti, usizichanganye kama tulivyofanya jana tukachanganya na mkeka wetu ukaenda tofauti, lakini kanuni ilitoa ya kwanza, kanuni ya kwanza ilitoa, lakini kanuni ya pili ndio ikazingua. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao nimekuletea leo. Unaweza ukatafuta hizi game, hakikisha home au ikapewa 1.95, kisha unaenda kuselect both team to score. Basi fanya hivyo, game zipo leo nyingi kabisa, game zipo nyingi, unaweza tu ukakaa ukazitafuta. Kwa mfano kama hii hapa ilikuwa inaenda hii, lakini imezingua kidogo. One, tafuta home awe amepewa 1.95, wewe nenda ukacheze moja kwa moja both team to score, both team to score. Pia unaruhusiwa kuchanganya kanuni, hata ile kanuni ya jana ya home ambayo kapewa 1.24 ukiiona leo unaweza ukacheza pia, kwa sababu ni kanuni ambazo zinatoa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta game. Game leo ziko nyingi tena za kutosha. Ya, tafuta game zako hata mbili tatu, ukizipata cheza, ili tuweze kwenda vizuri kabisa katika mambo haya ya kwetu. Kwa hiyo bwana, leo tena nina mkeka hapa, leo pia nina mkeka hapa ya leo nina mkeka tena hapa, tunaweza tukashirikiana kwa kanuni ile ile, kwa ile ile kanuni yetu. Kwa hiyo sasa kanuni yetu leo tunacheza kwa awamu ya kwanza, tunaenda kuselect both team to score 2, alafu mkeka wa pili tutacheza kanuni ile nyingine. Kwa hiyo hapa nina mkeka hapa, tukichanganya pamoja na hiyo kanuni, nina mkeka wa odds 6. Nina mkeka wa odds 6. Kwa hiyo tunaweza tukashirikiana, odds 6 hizi ni nyingi, tunaweza tukashirikiana kubeti kwa pamoja mkeka huu ili tuweze kupata tunachokihitaji. Kodi ni hii hapo, inaanzia na 0QDHLO1. Kodi hii hapo, tushirikiane odds 6 hizi hapo. Itakuwa vizuri sana.